Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Mfaume azua gumzo na watu wakawa wamemshambulia kwa vijembe vya hapa na pale, huku akimfananisha akili zake na Karim Mandonga Mtukazi. Na hii imekuja baada ya Mfaume kumkataa mazima Hassan Mwakinyo wakati akifanya mazungumzo na timu ya Genge kutoka EFM baada ya kuweza kumtembelea kwenye maskani yake pale Mabibo kwenye kempu ya NACCOZ Gang. Kwenye mazungumzo waliweza kuzungumza vitu vingi, lakini pia wakawa wameulizwa swali la ukorofi, akawa amekana kata kata, anasema Hassan Mwakinyo hamjui na hajui kama kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo. Yeye anachofahamu kuna bondia anatoka Tanga, bondia huyo ni maarufu sana kwa kuvaa vikuku, lakini pia yeye kwa upande wake anamjua kwa jina la Mwakifamba. Baada ya kuzungumza kwa mafumbo ya hapa na pale, waandishi wa habari wakambana na akasema usiogope kumtaja kama ni Hassan Mwakinyo, basi wewe mweke hadharani tu kwamba ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo akawa amekataa kata kata, hamjui Hassan Mwakinyo. Anachofahamu kuna bondia ambaye maarufu kuvaa vikuku, anamfahamu kwa jina la Mwakifamba. Hili limekuja baada ya kuona siku za nyuma tuliweza kushuhudia marumbano kadhaa kati ya mabondia hawa wawili, kila mmoja akimtupia maneno mwenzie, huku akihusishwa kuweza kupanda ulingoni ili waweze kumaliza utata ambao uko kati yao. Watu walikuwa wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Mfaume. Hassan Mwakinyo akasema haoni kama kuna ulazima wowote wa kuweza kupanda ulingoni dhidi ya Mfaume, na endapo Mfaume kama kweli anataka kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo akawa ametoa ofa ya kusema kwamba bondia yote ambaye anataka kupanda naye ulingoni aweze kumfuata gym pale Masaki ambako anafanya mazoezi na acheze sparring ambayo itaenda raundi 10 na kila raundi atamlipa shilingi 500,000. Baada ya hapo tukawa tumeona pia Mfaume akitoa majibu akisema kwamba kama Hassan Mwakinyo hamuogopi basi wapande ulingoni, mambo ya kupigana kwenye sparring yamepita na wakati, yeye anachotaka aweze kupanda ulingoni, wadau waweze kuliandaa pambano kubwa ili wakali hawa wawili waweze kukutana. Baada ya hapo pia tumeweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo hivi karibuni akiweka wazi kwamba yuko tayari kucheza na bondia yote katika taifa la Tanzania. Kikubwa tu hiyo siku endapo ataamka na akili zake mbaya, basi ataridhia kuweza kucheza na bondia yote katika taifa la Tanzania, na mtu ambaye ameweza kumtaja moja kwa moja ni bondia kutoka pale Morogoro, na watu tukasema kwamba huyu ni Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo na kuwekea hapa mazungumzo ya Mfaume uweze kumsikia alivyokuwa anazungumza kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea hapa. Alafu na wewe utaniambia kwenye comment nini ambacho alikuwa anamaanisha Mfaume baada ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo hamfahamu.
Muona Twa anaomba mechi na Mwakinyo kila siku, na Twa Kiduku anaomba mechi na Mwakinyo kila siku na
Toa nani, malizia jina.
Ukisema tu Kiduku pia malizia Marco Dinda.
Marco Stamina.
Marco Stamina.
Yeah.
Juzi Mwakinyo tumeona kwenye interview yake amekubali kupigana
Kwanza Mwakinyo ni bondia kutoka mkoa gani? Maana nasikia Mwakinyo ni bondia.
Tanga. Yeah.
Mimi nasikia Mwakinyo Mwakifamba.
Yaani umjui Mwakinyo, Hassani Mwakinyo.
Ah, sijawahi kumsikia mimi huyo.
Jamani.
Twa Kiduku namjua. Ibrahim Kasi, Mandonga mtukazi, wewe nitajia
Mandonga.
Mfaume.
Mwakifamba kweli?
Mfaume kweli Mwakinyo umjui?
Mimi nasikia kuna Mwakifamba na vikuku, sasa sijui ndo huyo.
Huku leo kugumu.
Kabisa. Mwakinyo huyu huyu Mwakinyo.
Sijawahi kumsikia mimi hapa.
Hebu naomba simu hebu nimuonyeshe picha yake.
Hii hapa usipate shida kama yupo kimkuu.
Naomba ya kwangu nimuonyeshe picha ya Mwakinyo.
Mama yangu. Samio, mbona unakuwa hivi?
Leta zote mbili, leta. Nimuonyeshe picha.
Nionee huruma mimi nilokuwa kati.
Labda naweza asimfahamu, ni bondia wa kimataifa.
Sijawahi kumsikia mimi, nitajie kina Oscar Richard, Pius Mpenda au nitawajua.
Okay.
Ngoja nimtafutie picha.
Mpaka huyu bondia wa zamani na Solo Mkwenya kashamezesha mtu meno manne huyu.
Na Solo Mkwenya huyo. Tunamjua hata sisi.
Sasa je?
Wewe unatuambia nani?
Hivi kweli atakuwa amjui?
Ndio tunajiuliza kweli.
Ngoja nimpelekee
Wewe mpelekea muone. Ndio huyo mwamba hapo.
Usiweke picha yangu ukaniponza.
mwana. Uje kumuona huyu?
Sasa hapa anakula nini? Mayai anakula nini? Nani kwanza? Hebu ngoja nimuite mtu mmoja kwanza.
Mama yangu.
Hebu njoo wewe, njoo.
Jamani.
Leo mbona kivumbi?
Bwana mambo vipi? Majina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Kibodi Chama.
Huyo raia unamjua?
Na huyo simfahamu.
Unatoa abiria yako bodaboda.
Hatumjui.
Huku watu wamekunywa maji ya bendera.
Yoyote mwite, hatumjui.
Hebu ngoja kwa.
Tuonyeshe hapo Mondonga au tuonyeshe Ibrahim Kasi?
Yaani hata mechi alocheza hujui.
Kacheza fight gani Tanzania?
Kama sikia, ngoja kumbe. Ngoja Maundu sio yule Mwakifamba alopigwa na yule bondia alompiga nani Mandonga.
Gani Tanzania?
Eh?
Si ndio huyo alopigwa na Kaoneka?
Inawezekana.
Ndio huyo mtoto wa Tanga.
Inawezekana itakuwa ndo huyo mtoto wa Tanga.
Basi kapigwa na Kaoneka alompiga Mandonga sawa bondia.
Kumbe hapo umemjua hapo.
Huyo
Hapo tayari huyu baada ya kuniambia je kukachana na Tanzania.
Kamjua kwa tabu sana.
umemjua baada ya kusikia mtu aliocheza naye hapa Tanzania.
Yeah, kapigwa na Kaoneka, Kaoneka sio alompiga Mandonga.
Alafu
Sasa huyo bondia.
Kivumbi leo.
kaka Mfaume kamjua kwa tabu sana.
Lakini inasemekana mabondia wengi kama mnamkimbia hivi au kama mumkimbii basi unashindwa kuweka mzigo wa kutosha ili mwingie naye fight.
Yaani
Kwenye hilo hilo samani Mfaume, inavyodaiwa kwamba Hassan Mwakinyo anadai kwamba si kwamba hataki kupigana na Watanzania, lakini kwamba mabondia wengi wa Tanzania mnapigana ile cheap, yani inawezekana mtu kugawa laki zako mbili ukaenda ukafight. Yeye ndo hataki hiyo.
sasa katika mchezo wa boxing mimi hapa ninavyoongea na mapambano 8 nje ya nchi, tena Europe. Sio si Afrika, si Kenya. Kama hivyo nacheza bondia si kutoka Malawi, si kutoka Kenya. Umeona, kwa hiyo ni bondia wa kawaida. Huwezi kutuzungumzia sisi ambao tunacheza Russia kwa watu wagumu, kuna baridi kali. Umeona bwana, mataifa mengi.
Europa huko.
Sahihi. Sasa unanitajia kwanza hiyo mada kwanza tukanseli. Siwezi kumzungumzia bondia na vaa
Haya, kanuni
Yeah.
vikuku mguuni.
Sawa, sawa.
imetoka huko.
Ni
Ngoja katika hapa nani kavaa vikuku hapa katika nyinyi hapa?
Usiendelee kuongea.
Hakuna miguu
Hamna baba.
kamata
Sio
yangu hii hapa mjomba.
hao, kamata hao.
wote ngumu, wote ngumu.
Sasa kuna faida gani?
Mimi nakozi.
Wewe vipi? Wewe sio ngumu.
Mimi nakozi.
Watajieleza hao.
Wewe wote Knuckles.
Wasachi hao.
Wote Knuckles hapa.
Wasachi hao.
Wewe sio Knuckles.
Sasa
Wasachi, mjibuni swali lenu huko.
hakuna faida kumzungumzia bondia au mwanamichezo anayevaa vikuku duniani, hakuna.
Wote Knuckles sijavaa.
Safi.
Sawa. Sasa ni nchi gani au mkoa gani? Actually ni nchi gani ukipangiwa fight unasema da kule naenda kule inabidi nijipange?
Katika mataifa kwa nje ya nchi ni Russia.
Yes.
Sababu nimekwenda mara 3. Nimeona mali halisi na mabondia nilokutana nao. Lakini kwa mkoa, kwa sababu ni taifa langu, mkoa wote mimi nafanya kazi.
Yes.
Mkoa wote baridi.
Yuko tayari.
Kwa sababu hata pambano langu la mwezi wa 12 nilicheza Arusha.
Ah.
Bondia gani ambaye unamwandafia hapa Bongo?
Hii.
Bondia naye mwanafia hapa Bongo hakuna, kwa sababu mimi ni bondia ambaye ina historia kubwa sana, haijawahi kufunikwa na bondia yote Tanzania.
Inajulikana mjomba, na kufuatilia tunajua.
Sahihi.
Yeah.
Hapo Shila, mbona hata aulize hata swali ambalo liko tofauti?
Mimi najua tu ndugu yangu Mfaume Mfaume.
Shila ashakuwa nako na hana shida yote.
Mimi kina
Maswali yote yamepeperuka. Hana shida.
Sifa za kijana ambaye sio mzao wa Mabibo lakini anatamani kuwa kwenye familia ya Naccoz. Si inawezekana akawa anatokea Gongo la Mboto au Buza, lakini anatamani da, mimi siku moja na mimi niwe kwenye ile timu ya Naccoz, natamani kuwa pale nicheze ngumi.
au Buza.
Anatakiwa afanyeje?
Sifa ya kwanza, lazima kwanza awe na ushirikiano na watu aina tofauti, wanawake, wazee, watoto. Hebu naona kamera, nilikuwa naomba kameramani kwanza amulike hicho kifusi cha takataka hiko.
Ndio.
Mimi kwanza ni balozi wa wilaya yangu ya Ubungo na inaitwa Sapeu, yani Safisha Pendezesha Ubungo, ambayo ipo na mkuu wetu wa wilaya nani Hashim Komba.
Yeah.
Shib Komba.
Mimi ndio balozi wake na huo mtaro nimeusafisha mimi na jina langu na mapambano yangu yote.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kwanza ukiwa katika maeneo haya ukubali kuishi na watu. Umeona hawa watu wote hapa?
Mimi nakwambia.
Nipo hapa kwa sababu maswali mnauliza wananiheshimu, lakini kama kusema huyu mbona anamhoji maswali makali bonde yetu, pata kwa pakaliki hapa.
Na
Si tuna maswali
Wewe bwana.
mimi niko nyuma yako.
Anza kipindi hichi.
makali gani? Kwa maswali gani?
Mimi
Sina swali lolote.
niko nyuma Mfaume Mfaume.
Alafu Samia usiulize maswali makali. Wewe ndio unauliza maswali makali sana.
Kwa hiyo bondia lazima kwanza ushirikiano uonyeshe kabisa kwamba mimi nipo na nyinyi katika shida na raha.
Na kaka Mfaume, kaka Mfaume, mimi nataka nijazie nyama upande wako.
Kwanza kabisa nidhamu. Naam. Yes.
Unajua mpaka tunakuja hapa, mimi binafsi nilipata bahati. Ule juu kuna dadangu alikuwa anakaa katika nyumba yenu ile nzuri.
Kashamtoa dada yake.
Nisikilize. Watu kwanza unajua la kushirikiana watu wanakupenda. Huyu bwana anakubalika. Yaani sio ngumi tu, hata akiamua kesho kukaa kwenye meza kutaka chochote unapewa bwana.
Kashakupa dada tayari. Yaani huyu anaanza kugawa vitu vyake vyote.
Ndio anajitetea hiyo.
Sasa hivi ataanza kuuliza mfalme unanyoa wapi?
Sawa. Ile swali niliuliza mapema kuhusiana na shughuli za kijamii ambao mbali na mchezo wa boxing, NACCOZ ambazo inazifanya katika kuhakikisha kwamba jamii yake.